Wandugu wapenzi, tunawakaribisha tena. Ni ndugu Amisi Mwanuke ambao niko mbele zenu leo tariki 20 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2024. Ni ndugu Amisi Mwanuke katika kijiji cha Lulimba. Lulimba ni tarafa la Fizi, sekta ya Nganja, alafu hiyo ni groupement ya Bashikasilu. Ni hapo panakuwa upande mwingine Manyema na upande mwingine unaelekea upande wa jimbo la Tanganyika ambao wanaita Kalemi, na ni hapo pana barabara ya kuteremuka katika sekta ya Lulenge, na mahali ambapo naleta mgongo ndipo barabara inateremukia huko, mahali ambapo mnaona, na huko ambao naonesha kifua ni hapo barabara hiyo namba 5, yani Lulimba inachukua namba 5 kutoka Uvira kuvuka tarafa la Fizi, kutoka Bukavu kuvuka tarafa la Fizi kwa kuelekea katika jimbo la Tanganyika. Wandugu watazamaji, tunakuja na huzuni sana kwa sababu hapo jana siku ya posho tariki 19 Wabishambuke waliteremuka katika kijiji kikubwa cha Nyange, na hapo mnajua tulitoka kuwaonyesha picha kwa siku zilipita kuhusu hewa ya Nyange, gisi ni usalama kwenye vijiji vyetu. Hakuna kijiji cha usalama kama cha Nyange. Hata wami huko Nyange hakuna vita vya wami, hakuna, ni nchi kabisa ya amani. Na hapo tulishangaa kuona Babishambuke wanakuja kusema ya kwamba wanakuja kuweka brigade yao Nyange. Wandugu watazamaji na wandugu wanaonisikia kwa wakati kama huu, ni huzuni, huzuni, huzuni. Hawa wandugu wa Bishambuke, kitu ambacho wanachokitafuta katika tarafa la Fizi, sekta ya Nganja, tusipofungua macho kesho itakuwa vita. Na ni hapo ninaomba Mheshimiwa Justin Bitakwira, mbunge wetu wa taifa, apate kuingililia maneno haya, maana ni mbunge na mashauri ambao tulioyafanya kwa miezi iliyopita ilikuwa kutafuta usalama kati ya Babishambuke na hawa wandugu wazalendo wa Bembe. Hiyo barabara ni hiyo inateremka mpaka kwenda kwa Nyange. Kwa hiyo sikia ndugu zangu, Nyange hakuna Munyarwanda, hakuna vita, hakuna adui. Kama wao Wabishambuke ni wazalendo, kwa nini waache eneo za vita? Sababu Wanyarwanda walishapokonya na kukamata vijiji vingapi kwa nchi ya Wafuliro, na Wanyarwanda wanakamata miji ngapi kwa tarafa la Fizi? Utakutanisha vita vya Wanyarwanda na waliopokonywa udongo na sehemu za mingi ni Bafuliro. Sasa pahali Wafuliro waende kufanya uzalendo kwa udongo wao, wao wanaacha Wanyarwanda kudumu katika udongo wao na kuchukua jina lao la kuitwa wanakuwa Banyamurenge, ili waje kufanya kituo cha uzalendo tarafani Fizi huko sekta ya Nganja. Alafu tunajiuliza, Nganja kuna vita gani? Kuna adui gani ambao tutasema huko twende kuweka uzalendo, kama si mipango ya giza ambao ingali na fichama? Wandugu zangu, nataka kuwaomba, Nyange ni mlango wa kutoka katika jimbo la Tanganyika kwa kuingililia jimbo la Sud Kivu, na kijiji kikubwa ambao wataingililia ni Nyange, kijiji ambacho kina usalama. Narudilia ya kwamba tarafa lote la Fizi mkokotano ya Bami inakuwaka, lakini Nyange ni mto wa maji tulivu, hakuna kukokotana. Wa ndugu zangu wa Bishambuke, ninawaomba wa ndugu zangu wa Bishambuke, sisi sote tunakuwa na lengo la kusaga adui, na adui ni Mnyarwanda ambaye anataka kutuchukua udongo. Ni hiyo ilikuwa lengo. Lengo haiko kuja kubakia Nyange kwa kwanza kuleta masharti au kuanza basaidie wa Bishambuke. Naomba tena wabunge wa tarafa la Fizi, simameni. Hamukuchaguliwa kwa sababu mwende Kinshasa, mwende kuleta zile sheria, mchague masheria za budget na mambo mengine, na kwenu kunaweza waka moto. Ni afadhali mwanze simamia mambo haya kwa mwanzo. Na ningependelea Professor Nyamangyoku, uwe Kielelezo, uwe mtu ambao utasimama juu ya sekta ya Nganja, sababu tukitia TH au ndugu Janvier itakuwa sababu ni watoto wa Nganja. Hapo tunatetea ni tarafa la Fizi. Tusikubali tafadhali, tusikubali Bishambuke wabaki Nyange au vingine vijiji vya Nganja. Ningeomba vile vile Mheshimiwa Amuri Yakutumba, baba Mheshimiwa Jemadari, mufanye mapatano ya Bishambuke baende kupigana na Banyarwanda kwao. Kila watu wafanye uzalendo katika vijiji vyao, kila vijiji wakamate silaha na watetee vijiji vyao, na Babishambuke warudi katika udongo wao wapigane na Wanyarwanda. Kama sisi tutaenda kuwasaidia ndiyo, na kama wao watakuja kutusaidia iwe wakati wa vita. Ni hiyo ambao tunajaribu kuwaeleza wandugu zetu. Tulipouliza Mwami wa Nyange alihakikisha, na tulipopeleleza upande wa Mheshimiwa Amuri Yakutumba ili tuhakikishe kama ni yeye aliyewatuma huko katika kijiji cha Nyange, Yakutumba alikanusha haya mambo hayajue, yaani wanatafuta ingia kimabavu. Na masiku zilizopita, miezi iliyopita, mlijua kwamba walipigana hapo na watu walikufa katika kijiji cha Nyange. Kwa hiyo hatuwezi penda tarafa la Fizi, sekta ya Nganja, pawe mauaji kila mara kati ya makundi ya wandugu wanaoshika silaha. Na kama hamukuje kwa amani, yani munakuja kivita, na mjue ya kwamba tuna watoto vile vile ambao wanashika silaha, na vita si vizuri viwe kati ya sisi na Wafuliro, sababu sisi sote lengo letu ni kusaga adui arudie Rwanda. Nakumbusha wandugu wa Bishambuke, Jemadari Ngoma Nzito, tulikuwa na wewe Baraka hata Uvira, na mulisema lengo ni moja, Jemadari Ngoma Nzito, ni kusaga adui arudi kwao, na adui anayejulikana kiwazi ni Mnyarwanda, Mnyarwanda Mtusi ambaye alitoka Rwanda na kuvuka. Ni hiyo kitu ambacho kilituma nyinyi mchukue silaha, sio kijiji cha Nyange, sio sekta ya Nganja, sio vijiji vya Nganja. Ilikuwa kwa sababu adui atoke arudie. Na kwa sasa inaonekana mnashindwa kupigana na adui, sasa mnatafuta kuvamia maeneo ili kesho kuwe chokochoko. Naomba watoto wote wa Fizi, zaidi watoto wa Nganja, simameni kwa kupinga kila kitu ambacho kinaweza leta chokochoko na mizozo siku zijayo. Wami na wakapita wote, tunawaomba simameni kimabavu, na mukikataa hawa wandugu wa Bishambuke wasikae katika vijiji vyetu, sababu hakuna vita huko. Ikiwa ni wazalendo waende eneo za vita. Tunashukuru sana ndugu Hamisi. Vile vile nakumbusha Mheshimiwa Justin Bitakwira, jambo hili usipolitafutia jibu ya amani ni kamba ambao inaweza kukushika shingoni. Sababu gani? Sababu ni wewe ulipeleka RAD kutoka Kinshasa na delegation ya ministère intérieur kuteremuka mpaka kufika Baraka. Ulienda kufanya ile kitu cha usalama, lakini leo munashindwa sasa kufanya suivi ya yale ambao muliofanya sahihi na kuja nayo hapa Kinshasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Bitakwira, tunakuomba Wabishambuke warudi tarafani Uvira, ni huko kuko mlango ya Wanyarwanda, sio Nganja kule Nyange. Asante Amisi Mwanuke.